Alikuwa huyu mama ana mwanawe pekee, umauti umemkuta kazikwa. Mama yule ameshindwa kustahimili, kenda pale pale kaburini apiga kelele, wanamvuta vuta, katoka kidogo, anapita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipopita akasalimia, ambia ya hadhi isbiri, we mwanamke we, mbona lalama mno? Vumilia, kuwa na subira. Si kama mzima yule, Allahu alam, yeye anapita tu hivi hivi kama hatuoni bwana. Mimi nafikiri hata sio kweli bwana, yule ana namna yule. Sasa yote vishindo hivi, huyu akaona hata na waseme mpaka wamalize uhai wao, lakini mimi nitasubiri hapa hapa katika utiifu, madamu Mwenyezi Mungu amesema no, itaendelea kuwa no mpaka nimeoa.
Ni siku yenye kutisha kwa kila atoiona, moyo utababaika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa AD Plus, karibu katika halaka nyingine mpya katika podcast yetu hii, podcast ya Mafahim, kipindi ama halaka ambazo tunazileta kwenu kwa ajili ya mambo ambayo tunayachukulia kawaida, lakini ndani yake kuna vitu muhimu ambavyo wewe kama Muislamu unatakiwa uwe unayafahamu. Na tunaye hapa Sheikh wetu ambaye ndio anakiendesha kipindi hiki, Sheikh Tohabane, ambaye ndio yuko hapa anatueleza kwa lugha nyepesi ambayo mtu katika rika lolote anaweza akisikiliza podcast hii akaondoka na maana pana kabisa kuhusiana na mada ambayo sisi tunaizungumza. Sheikh Toha, karibu sana, nikupatie nafasi wasalimie watazamaji wetu.
Asante sana, asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wetu popote pale mlipo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba yao, leo tunazungumzia jambo muhimu sana. Mambo yote tunazungumzia ni muhimu, lakini leo ni jambo ambalo mara nyingi tunalisikia pale ambapo tunakumbwa na mitihani. Na sisi kama binadamu ni kawaida yetu kupatwa mitihani, mitihani ya aina yote. Kuna watu wanatahiniwa kwa magonjwa, kuna watu wanatahiniwa kwa umaskini, kuna watu wanatahiniwa na familia na mambo chungu nzima ambayo ndani yake kuna vitu ambavyo lazima tuviangalie. Leo tunazungumzia namna gani ya kukabiliana na changamoto hizo ambazo nimezitaja. Tunazungumzia swala zima la kusubiri ama as-sabr. Na sabri nini? Je, ni katika upande gani ambao mwanadamu anatakiwa awe na subra? Na je, kama wanavyosema watu, subra ina ukomo wake ama kuna sehemu ambayo ukifika hapo unasema hufai tena kusubiri? Na je, hii subra maana yake ni kukaa kinyonge nyonge ama maana yake ni kuwa shujaa? Yote haya tutajibu ndani ya halaka hii. Usikose ama usiache kufuatilia podcast zetu hizi za AD Plus. Sheikh Tohabane, leo tumechagua mada ya subira ama sabr. Katika kama kawaida lazima tuangalie maana ya neno. Kwa hivyo hii sabr maana yake ni ama subira maana yake ni nini, Sheikh?
Tayib, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu watazamaji wetu popote pale mlipo, popote pale tunapoweza kuwasiliana nanyi kupitia chombo chetu hichi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya watazamaji, Sheikh.
Neno subra, bado tuna bahati ya kwenda na maneno yenye asili ya Kiarabu, na tukisema subira, subira bado tu Kiswahili, lakini limedadavuliwa au kutoholewa kwenye asili ya Kiarabu.
Tayeb. Sawa.
Lenyewe ni asabru, asabru swadi.
As-sabru. Bisad.
Sasa kwa lugha yetu hii haina swadi, tunatosheka na S hiyo. Labda ukitaka uandike S alafu W, kazi inakuwa nzito kidogo.
Na W.
Sabru unapolitazama kama neno la Kiarabu tu, maana yake kisawe chake ni alhabsu walman'u. Sabru maana yake kukizuia kitu sehemu, kikawa hicho kitu kimezuilika, hakiendi popote, kama ndani hakiwezi kutoka nje, kama sehemu hakiwezi kutoka eneo jingine. Tendo hili la kukifunga kitu eneo moja kisiende kwingine, ukakifungia kitu mahala pamoja kisitoki kwenda kwingine, ikiwa katika udhibiti huo, Kiarabu hilo ni neno sabru, swadi, be na re.
Kakidhibiti Okay. Nara.
Sawa.
Sabru Kiswahili ni subira.
Subira.
Ama katika matumizi ya lugha ya makubaliano kwenye uwanja wa sheria, wanaposema Allah ameagiza watu wawe na subira, maana yake nini? Asabru, subira, maana yake habsu nafsi, habsu annafsi ni kuifunga nafsi, kuidhibiti nafsi mbele ya matamanio yasiyofaa.
Nafsi.
Ukaambia wendi kule, wendi, mimi na Allah shakataza jambo hilo, wendi kule. Au kuifunga nafsi ikubali amri za Allah. Mungu anakutaka usali wewe, una mbii lolote, huwezi ukakataa jambo kama hilo, huwezi. Unaifunga ibaki katika utaratibu, au katika majanga na mabalaa na mitihani mbalimbali, badala ya kutafuta huyo sio bure, lazima shangazi huyo ndio nifanya hivi, nani ndio nifanya hivi. Wewe unakuwa mvumilivu kuona awe shangazi awe maadui kutoka nje, Allah ndiyo mipango yake tokea azal alikushatiki yatanikuta haya, mimi naomba kwake shifa, naomba kwake tiba, naomba kwake kadha na kadha na kadha. Nitakuwa mvumilivu, sitoki na panga kwenda kuua mtu kwa sababu tu ana macho mekundu, sitoki na rungu kwenda kumpiga mtu. Na himili ile kuizuia nafsi, kuidhibiti isipayuke ikafanya mambo, aidha ikatoka kwenye utiifu, aidha ikaingia katika maasia, aidha ikashindwa kujihimili wakati wa majanga. Hali hii ya kuidhibiti nafsi ndiyo kwenye sheria hasa inaitwa subira.
Sawa sawa Sheikh.
Tunaposema Bwana Mungu ameamrisha wasbiru, maana yake kuweni na tabia hii, mjilee katika tabia hii.
Sawa, kuidhibiti nafsi katika hivi vitu.
Na ndio kwa msingi huo tunaweza kwenda hapo hapo. Subira inagawika makundi makuu matatu.
Makundi makuu matatu. Aha.
Kuna subira kwa maana ya kustahimili, kuvumilia, ukaweza kudumu katika utiifu.
Kivipi Sheikh?
Kwa mfano, mtu anaweza kukuta mwezi wa Ramadhani kaingia katika sala, baada ya kumaliza Ramadhani sala akashatupilia mbali. Na kuna mtu toka umefahamu, umemkuta toka anatembea akiwa amenyooka mpaka sasa anatembea hivi, yeye na swala, swala na yeye.
Ndio.
Sio kwamba hajui maana ya ukarelax mahala kupumzika, lakini ameweza kujidhibiti kwamba siwezi kuacha kitu kama hichi. Hii ni amri ya Allah, namwachia nani? Kwa hivyo kuna asabru ala taati, kuvumilia, kujifunga, ukadumu katika utiifu kwa Mola.
Sawa sawa.
Kila amri iliyo ndani ya uwezo wako huiachi. Umechoka, baridi kali, ulihenya jana, unapambana, utainuka, utie udhu, uswali.
Kama vile ilivyofunga.
Ilivyofunga chakula katika freezer pale, wewe uko sitting room hapa, unaamua bora ulale potelea mbali, lakini huthubutu kufungua freezer ukachukua kinywaji ukanywa pale, saidha soda au maji baridi au maziwa au sahani ya tende tena zishapata baridi pale, zimegeuza na ladha, sio ile ladha ya kisudi mbali, zimeongezeka ladha, lakini wewe unasubiri mpaka lichwe. Hakuna mtu, mama sijui yuko huko wani nini, lakini peke yako.
Uko peke yako.
Hii ni aina ya subra, asabru ala taati, kusubiri mtu na kustahamili ukabaki hapo hapo katika adabu na utiifu.
Ndio. Kwa hivyo kule kufanya ibada, kwa mfano kama hivyo alfajiri, yani ni siku ya holiday, huna haraka ya kuamka mapema, lakini vile vile ukaulazimisha mwili wako saa 11 umeamka tika tika, ukaenda zako msikitini ukaswali kwa jamaa.
Ndio
Hapo umefanya wewe utakuwa umefanya subra.
umeishi katika subira. Tutaona huko mbele ofa gani zipo kwa wanaosubiri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo subira inagawika makundi makuu matatu. Kuna kusubiri ukawa mvumilivu, hutoki, hubanduki, ndio lugha yenu hiyo.
Ndio.
Hubanduki katika taa za Allah.
Allahu akbar.
Mtu anakuona hivyo hivyo toka unajiweza mpaka ujiweze, unapepesuka mpaka unapotea njia, mjukuu wako anakusaidia kusindikiza kwenda msikitini, lakini hubanduki.
Ndio.
Hiyo ni subira. Aina ya pili, asabru anil maasiya, Kuvumilia kuyaacha maasi. Vitu hivi alivyokataza Mwenyezi Mungu sio vyenyewe kama binadamu eti mtu astaghfirullah anapofanya zinaa wanaona uchungu mwilini, mwili unauma na kama anapigwa bakora. Hapana, anaenjoy hasa kimwili, lakini ukaona hata ladha hii ya haramu mimi siko tayari,
Ana enjoy. Ndio.
na hii nikose, potelea mbali, wanicheke mjinga, maana yule bwege yule kijana mzima handsome
Anapewa, wanasema anapewa through pass ama anapewa penalty anashindwa.
handsome yuko pale akipita kina dada ya mjambo, hata ukimpa ofa akubali. Si kama mzima yule, Allahu alam, yeye anapita tu hivi hivi kama hatuoni bwana. Mimi nafikiri hata sio kweli bwana, yule ana namna yule. Sasa yote vishindo hivi, huyu akaona hata na waseme mpaka wamalize uhai wao, lakini mimi nitasubiri hapa hapa katika utiifu, madamu Mwenyezi Mungu amesema no, itaendelea kuwa no mpaka nimeoa.
Allahu akbar.
Sasa hii naye ni aina ya pili ya subra, ukasubiri mtu ukahimili kule kuyakosa maasi, kwa sababu maasi kama tulivyosema katika sura ya nje yanavutia vutia, na kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba madhambi yamewekewa uzio wake na thawabu na mambo ya kheri imewekewa uzio.
Ya subra. Sababu yanatamanisha. Sawa sawa.
Sasa uzio ambao umeyakava maasi unavutia sana, tunaona niingie bwana, nikose itakuwa kwaje?
Kwanza unatamani.
Ehe, lakini mazuri hapana. Mazuri uzio wake hauvutivuti, baridi, radi zinapiga usiku, mavua, na wewe uko pale, uko nyumba full kila kitu, hata tone haikugusi. Sasa uanze kutoka hapa, angalau uende uwani huko au utoke uende msikiti huko jirani. Sasa ule ndio uzio, ndani yake unakuta thawabu ziko pale. Sasa kudumu katika toa ni aina moja wapo ya subra.
Ndio. Ya subra.
Kudumu kuyaacha maasi potelea mbali na wafaidi wao, lakini mimi madam sijapata halali yangu siendi.
Ndio.
Hii nayo ni aina ya subra. Aina ya tatu na ya mwisho kwa mtazamo wa wanavyuoni ni kusubiri kwenye mabalaa na majanga mbalimbali. Kuna watu maisha ya watu bandika bandua, akipona malaria ana UTI, akitoka kwenye UTI siji ana tezi dume, akitoka kwenye tezi dume siji ana UTI.
Na hii ndio ambayo tumeizoea sana. Ndio.
Yani ina maana kuna watu yani saa zote kama mechi zibandika bandua, bandika bandua, hii imetoka, hii imetoka, hii imekuja nyingine, miaka inazunguka. Yuko hivyo hivyo pamoja na jitihada zake. Na kuna watu waovu wanakesha magomani katika ma night club ya ovyo ovyo na kila kitu, lakini hata panado hamezi. Kero lake, maudhi yake kwa Mwenyezi Mungu, lakini ana afya kama mnyama pori, hagusi na chochote. Sasa wewe ukavumilia, ya Rabbi, mimi natamani kwenda msikitini nashindwa. Huyu jamaa umempa maguvu na afya, anaenda magomani sijui wapi huko, wala hasumbuki.
Ndio.
Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kuvumilia katika hali hii, ukaona lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, ukamwachia Mwenyezi Mungu, ukamwomba shifaa yeye, lakini ukaona haya yote ni yake yeye, hukumtafuta mchawi wala hukumlaumu mtu wala hukumsikitikia mtu. Kama shida ni yako, wenye nguvu zao na wakatembee wakajipe faraja huko, na wende mabichi na wapi, mimi niko hapa hapa kitandani.
Ndio.
Ndio makadiri ya Mwenyezi Mungu. Kusubiri hii ni aina ya subira. Sasa Allah anapohimiza subira, anahimiza subira ya aina gani? Zote hizi, zote kwa pamoja, zote kwa pamoja.
Zote hizi. Sawa sawa Sheikh. Mimi tuanzie huku chini kuja juu katika aina za sabr ulizozitaja. Hii ya mwisho ina ambayo ndo sana inatumika. Kwanza kabisa, kwa nini Allah atupe mitihani mpaka tunaambiwa tusubiri, kama ulivyotoa mfano mtu yuko kitandani na nini? Kwa nini Allah atupe mitihani hii Sheikh?
Moja ya sifa za Mwenyezi Mungu ni hakimu na alim.
Ndio.
Hakim. Na hakim ni yule ambaye hafanyi jambo ila lina falsafa ndani yake, tumeijua au hatukuijua.
Sawa sawa.
Sasa moja ya falsafa ya kutuonja Mwenyezi Mungu kwa mitihani, aidha maradhi au kadha, ili padhihiri udhaifu wetu, padhihiri kwamba sisi ni wanadamu tu, hata kama mafidhuli. Kwa sababu usiangalie mtihani, ndio maana wanatahiniwa hata mitume.
Kwa sababu wako watu katika ardhi hii, aidha kwa uchamungu wao, aidha kwa nafasi zao, kama ingekuwa hawapati mitihani, wallahi baadhi ya watu wangepoteza imani, wakasema wale ndio malaika wa Mungu nini, wale wanashia chochote na Mungu nini, toka nimemuona yule yuko vile vile tu. Lakini kitendo cha kukuta hata nabii wa Mungu anaumwa, aweza akamezwa hata na samaki, alafu akatemwa akawa mgonjwa, ili kuonesha kwamba hata ukiona muujiza gani kwa nabii anabaki kwa yeye ni kiumbe, kwa sababu anayepata udhaifu na shida bila kuweza kujihami, huyo ni makhluku.
Ndio.
Ndio maana sisi katika imani za Kiislamu tunasema Isa bin Maryama ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata wale ndugu zetu wa upande wa pili wanaoamini kuwa ni Mungu anaweza kuwasaidia wao wanavyoamini kwamba aliwekwa msalabani.
Ndio.
Sisi hatuamini hivyo, lakini wenzetu wale kwa namna walivyofahamu wanaamini kwamba kawekwa. Sasa kuwekwa msalabani kunaonyesha wewe una nguvu sana au umezidiwa na wahuni mpaka umekupachika hapo,
Umezidiwa. Umezidiwa.
Umepiga yowe, hakukuwa na mtu wa kusaidia mpaka wamekukamata masela, wamekuweka hapo juu unaning'inia. Sasa nembo hii ambayo sisi hatuikubali, lakini tuende wako wenzetu wanaamini hivyo, wana uhuru wa kuamini, wameamini hivyo. Sasa kitendo cha bwana yule kuwa ananing'inizwa pale na masela waliomweka pale ni masela kwanza, wamemzidi nguvu wakamweka. Kitendo hichi kinaonyesha nini? Kwamba yeye ana uwezo mkubwa au ni dhaifu?
Dhaifu.
Kama kweli kinaonyesha ni dhaifu, sababu ingekuwa si dhaifu asingekuwa tayari kuja masela wale wakamkamata kisawasawa wakamfanya hivyo kwa mujibu wa imani za wenzetu.
Ndio.
Kwa hiyo moja vinavyotajwa katika akida za Kiislamu, watu kama mitume na wengineo kupatwa mitihani, hii ni shani ya Mwenyezi Mungu. Ziko hikamun, hikima nyingi, mojawapo upate kudhihiri udhaifu wao kama binadamu. Na ndio maana hata katika hali ya dunia hii mtu anaweza kuwa na maringo, akawa na watumishi, anatuma lete nani, hebu nioshe mguu, nisafishe kucha zangu na nini, lakini msalani lazima aende mwenyewe, ende mwenyewe akajitutumue, atoe uchafu alionao, kisha ajisafishe, aje huku aanze kukoromea watu, ili kuonesha kwamba udhaifu alionao.
Kweli.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika tendo hilo la kutupa mitihani, wakati mwingine hata kabisa amewajaribu kwa mitihani mbalimbali ili wapate kudhihiri watiifu kina nani, wepi waliyalama sabirin, ajua wavumilivu kina nani.
Oh.
Maana mtu anaweza kadai tu bwana, mimi ni kweli Mwenyezi Mungu afurahim, wallahu ala kulli shay'in qadir, nina Mwenyezi Mungu mashaallah kana malamsha. Haya, nishakukuta leo kana kwako wewe, unasemaje? Utatulia au utatafuta mchawi? Sababu kwa kweli kunena ni jambo rahisi sana, lakini kuna wakati sasa anakupa kisago.
Lakini akikukuta sasa.
Haya, leo ulikuwa unaambia watu, wewe unaambia mtu umemkuta mgonjwa, sema Allah bwana, useme Allah, useme tuba, useme mama we. Sasa leo umepata wewe malaria kali, mbona tunakusikia mama we, mbona hukumbuki kile ulichoambia wenzio? Kwa kweli ziko hikama nyingi, lakini nyingine kuonyesha usawa alionao Mwenyezi Mungu kwa makhluku wake. Kwanza akaonyesha kwamba wewe ni wewe tu, kwa sababu kuna wengine wanarejea kwa Mwenyezi Mungu kwa mitihani tu.
Sawa sawa.
Anapata mtihani mpaka anafika mahala kama mshirikina ana mizimu yake imefeli yote, hospitali zenye madaktari mabingwa wameshindwa wote wote. Anakuja baadaye linaondoka lile jambo kiulaini. Ametaka Jalla waala akusomeshe kwa staili ya tatizo kwamba wewe si chochote si lolote. Umeona bwana, hao unaodhania wana uwezo, hukupona kwenye mizimu wala kwenye tunguri wala kwenye ma x-ray, umekuja pona kirahisi, niogope mimi. Kwa kweli ana hikma nyingi, lakini sisi tatizo letu ni kwamba zinapotokea hizi shida tunakuwa mbali na Allah, na hii kukosa subira katika mabalaa kumetuweka katika hali mbaya.
Ndio.
Nafikiri huko mbele yatatengezeka maswali, tutazizungumza mambo gani yanatokana na kutokuwa na subira na tija gani tunapata kwenye subira.
Sawa sawa.
Bali tuseme tu kwa watazamaji wetu kwamba subira ni ibada, ni ibada, tunalipwa ikiwa tutakuwa wavumilivu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Ni ibada.
Ila tunaposema subira katika majanga, kuumwa ni majanga, sio maana ya subira kutojitibu.
Ndio Sheikh. Aha.
Usije ukafikiri kwamba kwa Mungu inna Allah ma'a sabirin, tuende basi tukapime nini kama malaria kitu gani, inna Allah ma'a sabirin na tasbihi yako. Hapana, ukiondoka umejidhuru.
Kikuua ikiwa sababu ya ugonjwa huu ndio kifo hiki, ugonjwa huu ndio sababu ya kifo chako, hukutumia ofa aliyokupa Mwenyezi Mungu ya kujitibu kwa kisingizio cha subira, hiyo sio mahali pake. Kajitibu, nenda ukajitibu.
Hakikisha unajitibu.
Lakini wakati unajitibu kuna kuumwa, kuna kutopona. Sasa kuwa na subira kwamba ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na maana kusubiri si maana yake kama tulivyozungumza kwenye tawakul, si maana tawakul ukae hivi tu umebweteka. Na kusubiri maana yake unachukua tahadhari zote, kama matibabu unafanya huku unaumwa. Sababu katika matibabu hata ukipona kuna shida, kuna kutumia pesa, kuna kutumia muda, kuna kuadhirika.
Ndio.
Leo mtu si ndugu yako, si jamaa yako, aweza akakutoa nguo, mzee ondoa shuka hiyo, umeona labda shuka peke yake itabaki bukta, na hiyo nayo toa. Aweza kukuweka vipimo hata njia za siri. Inataka subira. Hata kama utapona nataka subira.
Kweli.
Sio mwanao wa kuzaa labda unaye hata siri mwanangu wa kiume, ni mtu tu hivi. Na si ajabu katika mazingira yetu awezekana ikawa mwanamama, mwanadada akakuchezea anavyotaka.
Nikawa mwanamke. Ndio.
Kama hana dini, unaumwa pajani, hashaku akakushika mbeleni kabisa kwenye gia hiyo, akachezesha anavyotaka.
Subhanallah. Kweli.
Sasa kwa kweli yote haya yanataka subira.
Kweli kabisa. Nataka subra. Sawa sawa Sheikh, katika upande huu wa subra wakati wa mitihani ama mabalaa, sisi kama Waislamu kuna miko gani ambayo tumepewa ili mtu aweze kukaa katika subra?
Mababala.
Yani kuna vitu gani natakana tuzingatie mpaka mtu ajiambie acha nisubiri tu kwa sababu huu mtihani kama tulivyosema Allah anatutahini ili tujue nani ndo mwenye imani ya kweli, nani ndo imani yake iko dhaifu na vitu kama hivyo. Sasa inapotokea balaa alafu tutawezaje kusubiri ile kitendo cha kusubiri? Sisi kama Waislamu kuna vitu gani vya kuzingatia wakati wa kusubiri Sheikh?
Kwa kweli viko vingi, vichache tunavyoweza kutaja ni kwamba kwanza ujue hii ni shani ya Mwenyezi Mungu, amepanga kunitahini mja wake na mimi navumilia kwa ajili yake, pamoja na kuwa najitibu nataraji shifaa kutoka kwake, na muomba shifaa, sioni kama amenionea, mimi ni wake, sio tu kunipa maradhi, hata kama atanichukua nikifa, mimi ni wake, ninavyomiliki vyote ni vyake.
Aha.
Kwa hiyo haja nidhulumu, haja nionea. Hiyo afya niliyoitumia miaka yote sikuilipia bili wala ada yoyote wala tozo yoyote. Sasa leo ameamua badala ya kuwa na afya njema anipe hali hii ya kuumwa. Mimi nimeipokea, lakini kwa kuwa ndio yeye alisema mkiumwa jitibuni, naomba kwake shifa. Katika kuomba huko, ima ataniponya, ima itakuwa pengine ugonjwa ndio sababu ya kuondoka kwangu. Hilo moja. La pili, kutambua kwamba yeye ndiye mwenyewe, na kama ndiyo mwenyewe anatasarrafu katika milki yake atakavyo, na mimi ni mmoja katika hao anaowamiliki, na mimi ni mmoja katika hao anaowamiliki.
Anaomiliki.
Jingine ni kutambua wewe kwamba mimi ni mja na ni dhaifu, mimi ni mja ni dhaifu, wako viumbe wanyonge kuliko mimi, lakini hao hao kwa amri ya Mungu wanaweza kuniweka kitandani. Unadhani mfuko wako wa kanzu wanaweza kuingia mbwa ngapi?
Wengi.
Sasa mmoja tu anaweza akakuweka mwiba wake huo, ikawa ndo sababu ya kukaa mtu kitandani, akahangaika, akatumia fedha, akatumia muda, akasumbua watu, ili kujijua kwamba wewe mbele ya Allah hupasi kuwa na fidhuli kiasi hicho.
Kweli.
Lakini kubwa zaidi, subira hii tunaizungumza, subira sio unyonge. Subira ni maamuzi thabiti ya kuhimili jambo wakati pengine ungeweza ukalalama, ungeweza ukasema ovyo, ungeweza ukabatuka ovyo ovyo, lakini umeamua kuhimili. Vipi? Inshallah hapa basi inshallah tutaangalia kama baada ya siku tatu nne hivi kuna dawa inshallah tutakutafutia, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, inshallah idha ahyana Allah. Taratibu, huna kupanic, huna ndio Mwenyezi Mungu inshallah bwana, ndio hivyo bwana, si kadha kadha. Kuna watu wanaishi toka tumezaliwa hata panado hajameza. Mimi leo ugonjwa umeisha huyu, umeingia huyu. Wengine hata familia wanasema kila siku ukisikia jambo sie tu. Ukiuliza nini? Jana kafa shangazi yake, juzi alizika babake mdogo. Kila ukisikia msiba mtaani sie tu. Mpaka siku hizi watu hawaulizi, wakisikia hapana msiba wala haulizi, wajua kina fulani ndio wakufa kufa.
Kwa kina fulani.
Sasa kwa kweli
Subhanallah.
Vitu vinahitaji indibat, na ndio maana Allah tabaraka wa taala, ukiangalia ile itakuwa ni Ali Imrani aya ya mwisho ya 200, Allah sema ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabithu wattaqullaha la'allakum tuflihun.
Sawa sawa. Mm. Bora. Mm. Mm.
Mahali pa kuweka mstari ni hapa.
Mm.
Ufaulu wa mtu umo katika subira.
Sawa sawa Sheikh.
Hakuna mtu asiyekuwa na subira akafaulu.
Mm.
Wewe ukisikia mtu si profesa kadha amesoma, basi ujue amechezea umande, amechezea viboko vya walimu huyo. La sivyo ingeishia darasa la tatu, mambo gani hamisi? Hicho Kiingereza mimi hata sikielewi hicho Kiingereza.
Nikaachana nayo.
Mwalimu yule anapiga yule, unamchungulia kwenye vyambaza, ashatoka darasani bado uingie. Mi hesabu migumu hiyo, yani ungekuwa unaishia hapo hapo. Lakini pia ukiona mpaka mama mtoto wake sasa imekuwa mkubwa mzima, anathubutu kualika watu, jamaa tutakuwa na harusi ya binti yetu, au anaenda huwa kijana wetu, amehimili, amesubiri.
Mm.
Mwanamama akishakuwa mjamzito, kama huyo baba hana dini, ndo hana maana tena, atajua mwenyewe na zigo lake.
Ina maana tena.
Kutwa anaweza kumuona mara mbili mara tatu, mmeshindaje hapa, habari imeisha. Yeye yuko huko, kama mtu wa ulanzi ulanzi, kama mtu wa bao na karata bao na karata.
Mm. Ndio.
Sasa mpaka analea mwanawe kwa kustahamili. Angeweza naye, kwani hakuna wanaotupa watoto?
Wapo.
Anastahimili mpaka anakuwa mtu sasa wa kuaminika, pengine kiongozi mwenye madaraka makubwa. Ni subira.
Mm.
Watu wote waliovumilia matibabu mwingine una kutibiwa bwana, shahidi bwana, ndani ya miezi 6 hii bwana usipande kitanda kikubwa.
Mm.
Wewe unaona kikovu lishapona hapa, alafu mimi inakuwaje?
Nisilale kitandani tena.
Oh, siku mitatu kicha kicha mshono umeshonoka. Sasa kwa kweli kusubiri ndio kila kitu.
Sawa sawa Sheikh.
Walio ndio maana hapa ya ayyuhalladhina amanu sabiru, subirini, wasabiru, na muwazidi hata wengine kwa subira.
Mm.
Warabitu, murabata ni kwamba umepiga moyo kondo, umejifunga kama doria, uko katika sehemu zako bila ya kuyumbayumba. Wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu. Yote haya ya subira na ya ucha Mungu yana nini mbele huko? La'allakum tuflihun, mpate. Sasa ukitaka kuigeuza ingekuwa sio aya la'allakum tuflihun, isbiru wasabiru, ili mfaulu subirini na muwazidi hata wengine kwa subira.
Mm.
Sababu leo ikiwa mtu asiokuwa na dini anasubiri, anahimili katika maovu yake wakati hana matumaini mbele, unashindwaje kustahimili wewe ambaye una matarajio kwamba nikifanya hivi nitalipwa hichi hichi hichi?
Ndo una matarajio.
Inakuwaje mtu anafanya kazi bila hata kulipwa senti 5 kwa bidii na jasho, kazi hiyo hiyo wewe ushahidi wa mshahara unashindwa kuifanya kwa weledi? Kwa nini?
Mm.
Inakuwa haingii akilini. Kwa kweli subira ndiyo kila kitu. Lakini subira pia unasubiri muda gani? Mwisho mwanzo. Mwanzo maana tunazungumzia shida hizi.
Mm.
Mwanzo wa shida ndio subira inapoonekana.
Mwanzo wa shida. Kuna hadithi maarufu unasema as-sabru inda
Inda salati alula, ndio ni maana nikamwambia tu mwanzo wa tukio. Hadithi ina sababu zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alipita Madina, akakuta mama mmoja analia, tena analia, kenda sehemu ya makaburini alipozikwa mwanawe pekee.
Mm. Mm.
Alikuwa huyu mama ana mwanawe pekee, umauti umemkuta kazikwa, mama yule ameshindwa kustahimili, kenda pale pale kaburini apiga kelele, wanamvuta vuta, katoka kidogo, anapita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipopita akasalimia, ambia ya hadhihi isbiri, we mwanamke we, mbona lalama mno, vumilia, kuwa na subira. Yule mama kwa hasira akamjibu majibu ya ovyo ya kihuni, akamwambia ilaika anni, hebu niondokee. Ndio tafsiri yake, ilaika anni, yani niondokee huko, hujajua kilichonipata mimi, mtoto pekee huyu.
Mm.
Mtume Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mwalimu wa umma, kaona yule ashachanganyikiwa, akitoka pale atanitukania mama yangu, basi bora ni
Akaondoka zake.
kaondoka zake. Wakati anajibu vile, watu wa karibu ambao wanamjua anapita nani, mwili ulikuwa umewasisimka. Wakamwambia, bibi, unamjua, lakini yule uliomjibu majibu ya nyodo hayo kwamba ilaika anni, hebu niondokee hapo. Ajulikani mtu ameenda kujua mtu, mimi nina shida yangu tu ya kufiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala, ndio yule, nipelekeni nikaombe radhi. Kiki akaenda kule, akamwambia Ya Rasulullah, mimi wallahi sikujua kama ndio wewe, kadha kadha, basi mimi nimekubali, niko tayari, ninavumilia hivi, naondoka nyumbani basi na kadha kadha. Kamtizama, alisema neno moja tu, as-sabru inda sadamati al-ula.
Mm.
Subira hiyo tunayosema ina malipo, ina kadha, ina kadha, ni pale unapopigwa sadama. Asili ya sadama ni kugongwa na kitu kizito.
Mm.
Sasa pale pale mwanzoni uchungu unao, kasema la haula wala quwwata illa billah, subhanallah, kadha kadha, la yusibana illa ma kataba. Watoto hapa wamechezea mawe hawa wanarushiana, nimpiga mimi. Sio ushapayuka, ushasema maneno chungu mzima ya kuonyesha hukuridhika, ushamaliza matusi yote ya mtaani, unakuja unasihi, bwana msalie mtume, bwana msalie mtume, mtume, mtume bwana. Baadaye tena kesho kesho kutwa, bwana samahani Sheikh, ulioniambia jana Sheikh Abubakar, bwana mimi niko tayari bwana, navumilia kwa Mwenyezi Mungu, niombe Mungu.
Mm.
Toka juzi ulipita akakuletea nyodo na maneno mabaya mabaya. Sasa hiyo haina maana. Subira ni pale pale kimoto moto moto moto, kama msiba pale pale bwana, ndio kazi ya Mwenyezi Mungu, bwana pole.
Pale kimotomoto.
Lakini kwa sababu kuna tabia ya msiba kuwa unapoa kidogo kidogo, hasa misiba kama ya kufiwa, mama au baba aliyefiwa na mwenza wake, wakati maiti iko ndani pale amesubiri, mama ndio subiri, nitaishi vipi?
Mm. Mm.
Lakini wakisharudi kama kaburini anakuwa vingine, pengine hata akipewa kikombe cha uji anaweza akanywa chote.
Anakuwa nakubali Mm.
Ikifikia siku ya pili ya tatu pale, oho, hata wakisema neno likiwa la kuchekesha utaona yeye kidogo unayaona meno yake mawili matatu yanatokeza.
Tabasamu. Wow.
Sasa huku kuja kusema mimi navumilia, huvumilii, ila ule msiba wenyewe automatically unajimaliza.
Ndio.
Lakini toka pale kimotomoto bwana kadha kadha, hayo subhanallah walhamdulillah, pole bwana, ndipo inshallah. Ndugu zangu, karibu ndugu zangu, kaeni, hii mipango ya Mwenyezi Mungu, niombeni jamani, Mungu anipe subira.
Mm.
Unastahimili katika sura hiyo, sio ushatafuta chai mtaa mzima maliza, ndio we Mungu nimekufanya nini?
Sawa sawa.
Mwenzangu ana watoto 7 wale wote anao, mimi hiki kimoja kimoja ndio umeona huna pa kuchukua, ila hapa Mwenyezi Mungu we umenipia nini yule basi.
Mimi huyu huyu mmoja ndo umemchukua.
Sasa unaongea na Mungu kama unaongea na muhuni fulani hivi.
Mm.
Kwa hiyo subira msingi wake mwingine kwamba pale pale mwanzoni, mwanzo wa tatizo kimoto moto, vinginevyo tatizo linakuja kupoa pole pole.
Sawa sawa. Mm. Sawa.
Kanuni ile kathratul imsas tumitu lihsas, mahala ukipashikashika sana hata kama panauma, ili zile hisia za machungu zinapoa poa.
Mm.
Manake mtu analia mpaka anachoka, ile kulia anachoka.
Kweli kabisa.
Sasa kwa hiyo tunapozungumzia subira katika mabalaa, eneo ambalo ndio linatuhusu, na mabalaa ni jambo la kimazingatio. Kuna balaa kubwa sana, kuna dogo sana. Mwingine akipoteza shilingi 5,000 kumwambia mtu hamwambii.
Mm.
Mtu alikuwa na laki zake 7 8 katika toa toa hivi tafuta nauli, liliondoka, kuja kuiangalia haioni. Lakini mwingine hiyo pengine toka asubuhi mpaka saa hizi anapita madukani kuombaomba.
Mm.
Sio uombaji ule wa michongo, kweli hana, au kasaidiwa au katumiwa, katoa katika simu yake ndio hiyo 5,000 akanunue unga apate matembele ale.
Mm.
Ikimtotoka hii kama amevunjikiwa na nyumba huyo.
Kabisa.
Sasa huyo kwake ni msiba huo.
Mm.
Huo kwake ni msiba, na msiba sio lazima iwe hivyo. Safari moja kilizimika kibatari tu. Katika nyumba ya Mtume Mwenyezi Mungu anasema inna hata hicho kibatari, sema naam, hata hicho. Kwani kikizimika tena unaweza ukaona, unaweza ukaandika, unaweza ukasoma?
Hapana.
Hakuna. Kwa hiyo maana ukubwa wa msiba pia unategemea shakhsia ya mtu mwenyewe yukoje.
Mm.
Na kuna misiba na kuna majanga mbalimbali yanayowakuta wanadamu, vyote hivi vinahitaji subira.
Sawa sawa.
Asilimia kubwa ya matatizo yanayotengezeka mengine, kwa sababu ukipata mtu janga ukiwa huna subira, unaweza ukapata majanga mengine ya ziada yanayotokana na kutokuwa na subira.
Na subra.
Subira inazaa, kutokuwa na subira kunazaa mtu papara. Wako wanaofanya maajali barabarani ni papara tu, mtu kakosa uvumilivu.
Mm.
Taa hivi ya nyekundu ile, kama hakuna askari anaongoza, inachukua dakika 20, inachukua dakika 10, inachukua dakika ngapi?
Hapana. Hapana. Dakika moja ikizidi sana dakika moja.
Sasa wewe unashindwa kusubiri ndio safari yako ichelewe kwa kutongoja ile pale.
Hapana.
Unaweza ukafosi ukaingia, pengine ukatokea ukaponea chupu chupu na watu wakakulani, mbona mchenzi wetu atakufa, mbona atakusababishia ajali hapa? Wewe umeangalia hivi na hivi umeingiza.
Umeingia.
Kwa kweli subira ni katika kila kitu.
Mimi nashukuru, niseme dhahiri kwamba hii iwe ni ibra. Tunafuatilia watu dunia leo hii ya kimitandao, kwa watu wanatukanwa matusi mabaya mabaya.
Mm.
Tena watu hao wana nafasi pengine katika jamii ya kuweza hata kusema tia ndani yule, kamata yule, ua yule, lakini watu hao hatusikii kujibu majibu yote.
Tena ndio.
Wallahi tunapongeza kwa upande mwingine kwamba hiyo ni subira ya hali ya juu, kwa sababu kuna watu wengine wanapenda shari,
Ndio. Allahu akbar. Kweli kabisa. Na sio mchezo kuona vitu unatukanwa kabisa, unaona.
wanatukanwa watu ambao katika jamii wana hadhi zao, wana heshima zao, wana uwezo wa kuadhibu kidunia.
Mm.
Tena naweza kusema tu huyu popote alipo afanywe hivi na ikawa, lakini wako kimya. Watu kama hawa wanaonesha ukomavu na kwamba wana subira ya kiwango cha juu.
Sawa sawa Sheikh.
Ehe,
Sawa sawa, shukran. Na Sheikh, katika upande huo bado tukimalizia katika upande wa balaa, dauri ya dua, yani pale unapokumbwa na balaa lolote ama mtihani wowote, dua inacheza dauri gani katika mambo haya? Na je, ni kweli inaweza ikabadilisha mambo ukiwa
wallahi dua ina mchango mkubwa. Kuna riwaya iliyosema hakuna kinachoweza kuzuia qadar ila dua.
Sawa sawa.
Sasa ikitokea vile, maana yake sio kwamba ile qadari imefeli, maana yake tokea Allah mahala sipake.
Mm.
Lakini niseme tu kama unavyosikia Allah amefuta sheria fulani, ufutaji huu sio kwamba kaja kuona maslahi yako vingine, bali tokea sheria hii inakuwepo alijua siku fulani tu nitakuja fanya hivi.
Mm. Ndio.
Kadhalika kadari imepita, fulani aumwe, fulani kadha, fulani kaomba kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi niondolee maradhi, na Mungu amkubalia. Ni jambo ambalo qadaan wa qadari lilikuwepo kwamba atamjaribu na kwa kupitia dua atampa faraja.
Mm.
Kwa hivyo dua ina nafasi yake kubwa, bali imefikia mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ad-du'a huwa al-ibada. Kama kuna kitu kinaweza kupewa definition ya ibada, basi dua ndio number 1.
Sawa sawa.
Na dua inaongeza yaqini, kwa sababu Muislamu anapoomba si kwamba kuna mbele yake kitu anakiona, lakini yani shida ni kubwa, lakini pamoja na ukubwa wake anajua naye Allah ananiona, naye Allah ya'lamu sirra wa akhfa, naye Allah ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi sudur, naye Allah in tubdu ma fi nini anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum Allah bihi Allah, anajua yote haya.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa maana hiyo mimi ninaomba nikiwa sio nasema peke yangu, na yakini kabisa nayemsemesha ananisikia, ananijua, ana uwezo wa kila kitu, atanipa. Kwa hivyo dua pia inaimarisha imani, kwa sababu unamuomba usiyemuona kwa macho haya, lakini moyo wako unamuona, unamtambua, unajua uwezo alionao mkubwa wa kuyafanya mambo na kuyapitisha.
Sawa sawa.
Kwa hivyo dua ina mchango mkubwa katika kukabiliana na mabalaa, kwa sababu wakati unaomba kwanza unajua mimi jambo langu nimeliweka mikono salama,
Mm. Sawa sawa.
na kama atanikatalia najua hicho alichochagua yeye. Kwa sababu kuna baadhi ya watu, mtu anapata janga anaomba na Mungu ameamua kumtahini asiliondoe, anakuja shukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata janga jingine. Huyu bwana anapata janga jingine unashukuru. Sasa mimi nilikuwa naona nani kwa uoni wangu hafifu, labda ile kupata nafuu ndio jambo zuri Mungu anapenda.
Ndio kheri kwangu.
Inaonekana hakupenda yeye. Sasa mimi nafurahia hilo hilo alilopenda yeye.
Allahu akbar.
Nafurahia hilo alilopenda yeye.
Hiyo ndo subra ya hali ya juu.
Ehe, nafurahia hilo hilo alilopenda yeye. Manake ninajua ingekuwa kile nilichopenda mimi na yeye amekitaka hicho hicho kakifurahia, angepitisha tu.
Sawa kabisa Sheikh, ni kweli.
Kwa kweli hiyo ndio dhana yetu kubwa kwamba dua ina mchango mkubwa katika mlango wa subira.
Sawa sawa Sheikh. Na kuna tofauti gani? Kwa sababu haya mambo mawili naona kama yanaendana sana, sabr na ridha, ama kusubiri na kuridhika. Yaani kuna tofauti gani baina ya hizi mbili ama na zina alaka gani?
Kwa kweli vina mwingiliano kidogo, lakini mtu kuridhika kwa kweli ni kuwa lile jambo lililofanyika yani umefuta halikuchukiza.
Mm.
Kwa mfano, mtu akikuharibia simu yako, Allah idumishe, ungeweza ukakosa subira ukamkamata, usikubali, utamuumiza, hapana, mpaka utalipa mimi 1,200,000 mchezo bwana, ukamfanya kila kitu.
Mm. Amen. Mm.
Bwana mwachie bwana, bahati mbaya kijana huyu utamfanya hivi, hata kuvunjia shughuli zako bwana, huyo bwana, huyo ni mtu bwana, akidhurika bwana, mambo ya simu yatasahaulika, utaandamwa wewe. Unapumzika pale kaburi yako bwana, kuwa na usubira bwana, basi sawa, mwacheni, ondoka, unanitazama nini? Toka zako hapa.
Mm.
Kwa kweli ni subira. Hii ni sehemu ya subira. Umeshindwa kufanya kile ambacho ulichotaka, umeona
Ya, na uwezo unao wa kufanya kile kitu.
unao, lakini hatuamini kama umeridhika hiyo simu yako kufanywa ilivyofanywa.
Ndio. Ndio.
Umesubiri lakini hujaridhika.
Mm.
Kwa mfano Mwenyezi Mungu sisi anatuonyesha subira alionayo wakati tunafanya madhambi kila siku na hatufanyi kitu wakati uwezo anao.
Mm. Ndio.
Na ndio maana watu wanakufuru. Mwenyezi Mungu ana subira.
Subhanallah, hatujaiangalia kwa upande huo Sheikh.
Lakini wala yarda liibadihi alkufra, haridhii Mwenyezi Mungu kwa waja wake kufuru.
Yaani sisi
Mbona hawaangamiza? Mungu maa sabirin, Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri, na yeye mwenyewe atusubirishe, manake kwamba hana papara na sisi. Ingawaje subira ya Mwenyezi Mungu sio habsu nafsi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana maumbile, lakini maana yake anaweza kutufanyia hilo, lakini
ndio. Ametuacha.
siwafanyii.
Mm.
Je, anaridhia? Hapana.
Hapana.
Wala yarda liibadihi alkufra, haridhii.
Mm.
Sasa kwa kweli radhi ni jambo kalbi zaidi, kwamba umesubiri, umeridhia. Kwa kweli sikuridhika, lakini twendeni hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Watu wanatokea hata katika vikao, wanaweza kukaa wakajadili jambo, jamani, mnasemaje hili? Wakatokea watu kama 10 katika nyinyi watu 15, 15, wakatokea 10, sisi tunaona liwe hivyo.
Mm.
Mimi sikubali. Sasa kubali vipi mwenzako ashasema hivyo? Haya bwana, nakubaliana na nyinyi, mimi nisubiri, navumilia hivyo hivyo, tuendelee hivyo mnavyotaka nyinyi.
Mm.
Lakini kwa kweli sikuridhika, lakini wengi wape nakubaliana na nyinyi. Kwa kweli kuna mwingiliano kidogo, lakini subira inakava sana vitu vya nje nje hivi, na ridhaa ni jambo la ndani sana.
Sawa sawa. La ndani zaidi.
Unaweza ukavumilia jambo lakini huridhii.
Mm.
Umemkuta mtoto wako yuko mahala pa kishenzi, wewe ulikuwa unaambiwa tu mlevi mlevi, ukaona hata mimi sina subira naye, ukenda pale taka kupiga bana, utamuua, mwache hivi na hivi, ukatimka pale ukajiondokea, umekerwa ndani ya nafsi yako. Huwezi kusema umemkuta mwanao, kweli nimemkuta bwana analewa na ashaanguka, lakini mimi nimeridhika na walioniambia ndugu zangu.
Mm.
Hapana, mimi nimekuwa na subira tu, lakini sio kwa kweli.
Huwezi kuridhika.
Ridhaa inajenga kitu kingine ndani yako, pamoja na kuwa hukuchukua hatua kadhaa, lakini umeridhika.
Mm.
Swali, kila aliyeridhika akaacha kuchukua hatua za ziada akasubiri?
Mm.
Ndiyo, lakini sio kila aliyesubiri anaridhika.
Anaridhika. Okay.
Unaweza kusubiri tu, lakini hukuridhika na hiyo hali.
Sawa sawa.
Yes.
Shekhe, tuje katika sasa upande mwingine. Mara nyingi Qur'ani imetaja masala ya sabr sana sana, na Allah mpaka anasema anawapenda wenye kusubiri. Tukishasubiri tunatarajia nini kwa Allah? Kuna malipo gani ambayo Allah ameandaa kwa wenye kusubiri, Sheikh?
Yako mengi, lakini hapa duniani tu mojawapo ametuambia ndio siri ya kufaulu, la'allakum tuflihun, sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun.
Tuflihun. Oh. Hmm.
Lakini kwa akhira, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, malipo hakutaka hata kusema utapata 10 kwenye kusubira, italipwa kwa 10.
Mm. Ndio.
Subira kama amal italipwa kwa 10 au kwa 50 au kwa 100 au kwa 1000 au kwa laki au kwa milioni.
Mm.
La, innama yuwaffa sabiruna, kwamba watalipwa kikamilifu wenye kusubiri, ajrahum, malipo yao, bighairi hisab.
Ndio. Mm.
Hii bighairi hisabu wanasema kwamba bila ya kuwapimia, kama hivi tulivyosema, mtu akifunga imanan wa ihtisaba ghufira lahu kadha, kuna malipo mengi atakayelipwa bila hisabu, kiasi kwamba wala haikutajwa moja kwa 1000, moja kwa laki, malipo mengi.
Mm.
Na itoshe kwamba Allah anawaunga mkono wenye kusubiri. Tunapokuta inna Allah maa as-sabirin, hii maiyatu almuwafaqa, maiyatu at-ta'id, neno maa maa maa, pamoja na, pamoja na, hii katika Qur'ani ina maana zake.
Sawa.
Kuna maiyatu Almuwafaqa, kwamba Allah anakubaliana na wewe kwenye hilo.
Mm. Ndio.
Kama unavyosema mimi ni pamoja na katika masala haya niko pamoja na Imamu Shafii, siko pamoja na Imamu Abu Hanifa.
Mm.
Upamoja hapa una maana gani? Naunga mkono hii.
Ndio.
Lakini kuna maiyatu nasri wa taayidi. Neno maa,
Mm.
Allah anasema inna Allah ma'a sabirina, yu pamoja na wenye kusubiri. Maana yake bin nasri wa taayidi, anawanusuru, anawaunga mkono katika mambo yao na atawalipa. Kwa kweli subira itoshe.
Mm.
Hata Waswahili wasema subira yavuta kheri.
Khairi. Sawa sawa.
Na hii subira kama tulivyosema inafanana na katika vionjo vyake ni kusamehe, sababu ili mtu ameshakufanya jambo ungeweza kuchukua hatua za kulipiza, lakini ukaona hata nisubiri, maana yake uwezo wa kuchukua hatua ulikuwa nao, lakini ukaona hapana, mimi sichukui hatua hizi, nitaendelea naye huyu mtu kadha kadha.
Mm. Mm.
Na usubirivu huo unaolipwa, unaweza kuchukua hizo hatua, sababu kama umeshindwa kuchukua hatua, maana yake sio una subira, ila huwezi kufanya kitu.
Kweli kabisa.
Kama ilivyokuwa kule as-sabru inda nani inda al-maqdira.
Mm.
Mtume sallallahu alayhi wasallam kaenda kawakuta Makuraishi waliomsumbua sana miaka nenda miaka rudi, kumzuia ibada, kumfanyia vitimbi, kuwa ni sababu ya yeye kutoka katika mji wake na ardhi yake pendwa ya Maka.
Mm.
Lakini inafikia mahala wanakuwa wako chini ya mamlaka yake, chini ya ulinzi wake, hawana ujanja wowote.
Mm.
Anawauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nyinyi ambao mlifanya ufidhuli huko nyuma wa kunisumbua mimi na walioniamini kiasi cha kutosha, hivi mnadhani nitawafanya kitu gani?
Mm.
Kwa sababu leo mko hapo chini, mikono nyuma, mikono, kila mtu hajui hatima yake. Wale wakaona tuseme nini, ujeuri wetu tu ulikuwa. Wakasema wewe ni kheri tupu, tunachodhania tufanya kheri, si mtoto wa ndugu yetu mkarimu, na wewe ni ndugu mkarimu. Wakajikomba komba pale na kujipendekeza vya kutosha.
Mm.
Wakati huo mtu Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya lolote dhidi yao. Akasemaje? Idhhabu fa antum tulaqau.
Mm.
Idhhabu, endeni, fa antum, nyinyi, tulaqau, mko huru.
Mm.
Angetaka kusema chinje, ungechinjwa, usingechinjwa?
Ungechinjwa.
Tia ndani, wangetiwa ndani, usingetiwa ndani?
Ungetiwa ndani.
Wangetiwa ndani. Sasa na subira hiyo hivyo, unasubiri au huwezi?
Mhm.
Sitataka watu wanaosubiri wanaweza kuchukua hatua zozote nyingine za kufanya jambo, lakini hapana, niko hivi hivi, niko hapa hapa kwa ajili ya Allah, mipango yake, mambo yake, sina paniki yoyote dhidi ya mtu mwingine.
Hapo hapo kwa Mtume Sheikh, kuna sallallahu alaihi wasallam, labda mifano mingine ya kuonesha kuwa sabri ilitumika wakati kwenye sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwenye sira ya Mtume Mwenyezi Mungu atira salawatullahi wasalamuhu alaihi, mambo mengi ya uvumilivu yapo na ustahimilivu. Itoshe hata tukio lile la maisha la kusingiziwa, subira ilikuwa nafasi yake kubwa. Kuna watu ndani yake wanamwambia huyu hivi, huyu hivi, mwanamke gani fanya kadha.
Subhanallah, kweli Sheikh. Mm.
Angeweza kuchukua hatua. Yeye alikuwa anachofanya wakati mwingine anapata ushauri kwa watu tu, bwana unaonaje, nimeambiwa hivi bwana, fanya kadha kadha.
Ndio.
Je, jambo kadha limekuwa hivi hivi, iwe kadha kadha. Subira, hata yeye mwenyewe anasumbuliwa na watu kama zilivyo riwaya thabit, wanamtesa, wanamuumiza. Allah anamletea malaika, Allah anakusomea salamu, unasemaje? Wale watu tumalizane nao. Ni kazi yetu, si kwa amri ya Mungu, kuchukua mlima huu na huu tukaufinya hivi katikati ya kushilia mbali.
Na waliomo ndani wako.
Sema hapana, nataraji humo humo watazaliwa watu wa kheri. Subira katika uwanja hata wa mapambano alikuwa hakimbii, bali ni moja katika aliyoyasema, moja ya kabairi dhunubi ni kukimbia mtu katika uwanja wa mapambano.
Mm. Mm.
Alikuwa anasubiri hata maneno ya hapa na pale ya mama zetu hawa.
Mm.
Alikuwa anasubiri hata maneno
Yaani Mtume alisubiri hata kwa wake zake Sheikh.
subira ipo wake ndio kama sio kama akiwa mtume.
Yeye kama Mtume. Allahu akbar. Ah.
Akiwa mtume. Sio
Hebu tupe tukio Sheikh la.
ni mara ngapi wanazungumzia kina mama, we hicho kitu kadhaa, sijui harufu yako mbaya inanuka, sijui mkeo kadhaa, we umempenda yule, sijui umemfanya hivi. Kwa kweli yako mengi, kama wanavyosema ni mambo ya kindani zaidi ya unyumba, huenda mtu atayachukulia isivyo, lakini subira imeonyesha hata katika migao ya sadaka, watu wa kawaida anampa mtu, anakuja tu fedhuli, ya Rasulullah, gawa kwa uadilifu, gawa kwa uadilifu.
Anamwambia Mtume. Hii mtu ana udhubutu huo Sheikh.
Wewe umempa yule, gawa, idil. Mpaka mtu wewe fulani wewe, man yaadil idha lam a'dil, nani tufanye uadilifu kama sio mimi? Sikwambii kuthibiti katika mapambano, watu wanadondoka, watu wanakufa, yeye yupo king'ang'anizi. Kusubiri katika mikiki ya dawa, njaa, watu mpaka anajifunga mtu, wakati angeweza yeye alijua biashara hata kabla ya nubua, lakini kahimili mtu maisha hayo ya kukosakosa kwa ajili ya kuwa anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa kweli sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utapoisoma, uvumilivu ni mkubwa, bali wasiokuwa na ustahimilivu wengine mpaka wanaambia ya Rasulullah, alasna ala khairi, sisi hatumo katika khairi.
Sawa sawa.
Hudaibia ile pale, wa Maka ile pale, umetoka walikotoka Maka Madina kilomita 450.
Ndio.
Washafika hapo Maka ile pale inaonekana, wanazuiwa hapa. Hata hivyo mwaka huu haingii mtu, haingii hapa, labda mwakani. Na hata hivyo kwa masharti haya. Moja ya masharti hii habari kwa si Muhammad ya Rasulullah, tungekuja rasuli wewe tungekufanyia vituko. Futa neno hilo. Itafikia mahala inafutwa maneno, bismillah inafutwa, si la ilaha illa inafutwa. Anavumilia. Kina Umar wanatetemeka, alasna ala alhaqi ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, hivi sisi hatumo kwenye haki? Tunakubali vitu hivi ambavyo tunaona dhahiri yake ni kama unyonge kwetu sisi. Mwambia sio hivyo. Kwa kweli tuna mengi mengi ya kuiga.
Sawa sawa.
Laiti kama tungekuwa sisi tunautendea haki Uislamu wetu, ikawa sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaiishi, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu tunaiishi, badala ya kuwa tunaishi na Qur'ani, tunaishi na sunna za Mtume, lakini tunataka tuziishi, zihame kwenye nadharia, zibaki katika matendo yetu.
Ndio.
Sisi katika majukwaa yetu wimbo wetu ni huo mmoja, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala kweli wala tafarraqu.
Tafarraqu.
Tunaishi?
Hapana.
Hatuishi naye. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika huyu mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu ni kiigizo chema. Kweli tunaiishi hii kuwa ni kiigizo chetu kwake. Sisi kwa mtume tunaiga. Tuko hivyo kweli?
Hapana.
Kama ndio, kwa lipi? Kwenye itikadi, kwenye ibada, kwenye akhlaqiyati katika jamii, kwenye uchumi wetu, kwenye migogoro yetu, namna tunavyoitatua? Abadan hatuishi. Na hayo ndio mapungufu makubwa tulionayo.
Sawa sawa Sheikh. Tumemwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na matukio ni mengi kama ulivyosema, umejaribu kuyataja juu juu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na mitume iliyopita pia kama ulivyotangulia kusema, wao pia nao ni katika watu waliosubiri, lakini nataka tu tutoe mifano katika hao mitume wawili, Nabii Ayub na Nabii Yusuf alayhim wassalam. Yani wao subra ilitumika vipi kwa hawa manabii wawili? Najua manabii ni wengi, lakini tuangalie walau hawa wawili Sheikh.
Yusuf, kwa kuwa kanda zetu hizi au eneo letu la nchi za huku, Yusuf amepata bahati kusimuliwa sana. Yeye hata baada ya kujua kwamba ndugu zake ndio waliomfanyia mabaya yote yaliyopelekea kutupwa shimoni kwenye kisima ghayabatil jub, yaliyopelekea kuwa mtumwa, lakini bado hakutaka kurevenge wala kulipiza kisasi. Alikuwa ni mtu mwenye uvumilivu mkubwa tu, huku akijua, bali mpaka akaamua atege mtego tu ambao iko siku utadhihirisha jambo.
Ndio.
Lakini kwa wewe na mimi, wale wanakuja kupata vyakula, tia ndani, weka ndani. Wanakuja kwa hili, ungeambia je, mliomfanyia ushenzi miaka ile mlidhani nini? Leo niko hivi. Kwa kweli Yusuf subira zake ni kubwa, Amesubiri katika ghayabati juu, bali mpaka anakuja anasamehewa, asema sitoki hapa mpaka waje watu watakase irdhi yangu.
Ndio.
Si alitakiwa bwana unaitwa, asema hapana, siko tayari mpaka kwanza.
Kubali mwito moja kwa moja.
Na hapa kuna jambo mtambuka, tunaingia kwenye irdhi. Irdhi ya mtu ikichafuliwa katika jamii, hata kutembea mtaani hakuna maana naye. Uliza mabalu niswa, vipi wale wanawake allati qatta'na aydiyahunna, ambao wamejikatakata viganja vya mikono. Subira, mtu jela, wewe unaambiwa wewe unatamani mtu Jumapili yuko jela kwa Segerea, anaitwa fulani fulani, ajua sije amekuja shangazi, labda amekuja angalau ameita chai, ingawa chai yenyewe hiyo kiwima wima, maongezi yenyewe hayo ya Kiswahili na askari na kusikilizeni, lakini ungetamani itokee. Leo unaambiwa bwana unaitwa toka, unasema hapana, mimi hapa siondoki mpaka ieleweke.
Du.
Ni kubwa subira. Ukija kwa Ayubu ndio hivyo hivyo, kanakamika na maradhi miaka kadha, mpaka akawa kama wanavyosema kama kinda la ndege lililonyonyoka, lakini hakuzidi maradhi, hakuzidi zaidi ya kumwachia Mwenyezi Mungu, kumlilia Mwenyezi Mungu, kumwomba shifaa Mwenyezi Mungu.
Kwa maradhi.
Hakubabaika akatafuta mengine. Ukija kwenye kurasa za mitume, kwa kweli swala la subira inakuwa kama ndio uraibu wao, kama kinyume chake ilivyokuwa sisi kuwa hatuna subira, ndio maradhi yetu sasa hivi hatuna. Mimi sasa hivi nikisema tu Sheikh Bakari yule unajua akasema kitu kadha kadha kadha, kasema ngoja Ijumaa iliyoko nitakwenda kutengeneza hotuba nitoe maelezo.
Ndio.
Hujipi muda angalau kuhakiki kweli kasema hivyo, na kama kasema ametegemea eneo gani, ili angalau bwana Sheikh, nimesikia kuna mtu aliniambia aliswali msikitini kwako Ijumaa hii na katika hotuba yako ulielezea jambo kadhaa kadhaa, bwana mbona naona kama sivyo? Kama sivyo hivi, sikuna hadithi bwana. Ipi hii? Kuna ndugu yangu mmoja, na wacha niseme bahati nzuri, ni tukio la kama wiki moja na nusu.
Ndio.
Kanipiga simu kaniuliza, ambia bwana, kule kwetu sisi imamu kwa swala ya Ijumaa tu huwa anasimama mihrabuni pale, anasoma, akifika hatua anapanda ngazi, anasoma, akifika hatua mpaka swala inamalizikia akiwa juu kule, kisha anashuka hivyo hivyo. Mimi nisumbua ile swala ya Ijumaa tu anafanya hivyo. Nikamuuliza imekuwaje, akamwambia Mtume ndiye alikuwa anafanya. Sasa nimeona nikuulize, nikamwambia na huyo mtu inawezekana hakuelewa. Sasa kweli kama alipokwenda akamwambia iko katika Bulugh al-Marami, hii hapa hii imetafuta Bulugh al-Marami hayakukutwa, sijui kwenye Umdatul Ahkami yakakutwa kwa namna nyingine kabisa. Imeonekana tu kuna wakati alikuwa anafanya hivi anafanya hivi. Almuhimu nitakasema ikabainika yule jamaa kwamba alikosea wala hakujua vizuri yale mambo, kabeba maandiko kijuujuu.
Ndio. Ndio.
Sasa tunasema na huku hali iko hivyo hivyo. Sisi kama tungetaamal sira za mitume katika eneo la subira na uvumilivu, majanga mengi katika maisha yetu ya kila siku ingeondoka. Lakini sisi tunapapara, mtu akijua neno anaona saa hiyo hiyo alifikishe, hata kama hajajua linafikishwa katika staili gani, lina athari zake zipi.
Ndio.
Mtu anakurupuka tu hasa neno lenyewe liwe geni katika matumizi ya watu wanaofanya. Hilo bwana ni hot cake kwake. Yani anaona kachelewa kutoka darasani toka amelisikia, atatafuta namna ya kulitumbukiza hata kama halina munasaba kwa mahala pale.
Subhanallah. Naam Sheikh, muda umekwenda. Tumezungumza kuhusu subra na ridha, tukasema kuridhia ni ndani na subra inakuwa kwa nje. Sasa kuna jambo lingine ambalo pia linaambatanishwa sana na subra, nalo ni shukra ama kushukuru. Yaani kuna alaka gani? Kuna mambo gani ambayo yanaunganisha kusubiri na kushukuru?
Wallahi vitu subhanallah, kama wanavyosema ibada za Mwenyezi Mungu wakati mwingine zinakuwa ni kama halaqatu muttasilatun ba'dhuha ila ba'd.
Ndio.
Mja anapopata neema ya afya baada ya kuwa alivumilia kitambo, kisha akamshukuru Mwenyezi Mungu. Shukurani ile anashukuru neema ya afya njema aliyoipata baada ya shida.
Na ndio maana sisi hata tukiingia msalani pale kujisaidia, stahani pale tumejisaidia, tukimaliza mtu anajisafisha, kisha tunafanya dua ile dua kuingia, lakini kutoka asilimia kubwa ile shukrani, alhamdulillah alladhi adhhaba anni aladha wa afani, alioniondolea kero na akaniafu.
Mm. Shukrani. Adhhabani al-adha wa afani. Ndio.
Sasa mtu anasubiri kwenye majanga, mtu anasubiri kudumu katika taa, mtu anasubiri kudumu katika kujizuia asingie katika maasi. Haya mapambano ni makubwa.
Mm.
Ikiwa mtu amefanikiwa, ana kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyemwezesha akadumu katika taa, aliyemwezesha akadumu katika kuyaacha maasi, aliyemwezesha akastahimili vishindo na machungu ya masaibi na majanga aliyomkuta.
Sawa sawa. Mm.
Kwa kweli alaka ni kubwa.
Mara nyingi wanasema msemo wa Kiswahili kuwa bana, subira ina kikomo chake. Yani mtu anasubira hapa ilipofika hapa, acha tukamuone babu. Hapa ilipofika, tukatafute njia nyingine, vitu kama hivi. Je, ni kweli kuwa subra ina ukomo wake kwa bana, hapa ilipofika hapa nimesubiri, hapa ilipofika hapana, acha nikatafute kwa mababu, madaktari wameshindwa, mashekhe wameshindwa. Hasa hasa shekhe wanaopata mitihani haya ni watu ambao wamekumbwa na sihir, ni watu ambao wamekumbwa na lams labda ya majini na nini. Mtu anasomewa ruqya, anasomewa ruqya, anasomewa, naam, anasubiri, anasubiri, lakini inafika wakati anasema hapa ilipofika inatosha. Anaambiwa mtu, tutamwambia njoo hapa, mimi hapa mitunguli, nikikufanyia jambo fulani, nikikufanyia tawafu hapa hapa kwisha. Hawa na wengine sio hivyo shekhe, wengine wanaenda mbali zaidi, wanakwenda kuombewa na wasiokuwa Waislamu. Tumeona kabisa yani Waislamu wanatoka, mtu anakwambia bana, nimeenda kwa pasta fulani amenisaidia kitu kama hicho. Je, ni kweli sabri ina ukomo wake Sheikh, kuwa bana hapa ilipofika hapa hapana, acha nitafute mbadala, hata kama mbadala utakuwa ni kumwasi Allah kidogo tu, ili niondokane na hii balaa nilionayo?
Ukweli ni kwamba subira tunaweza kusema haina kikomo, kwa maana hatujaambiwa kuwa na subira ukifikia hapa acha, ila upande wa kulaumika, mtu kulaumika, nimesubiri nimesubiri. Kwa mfano wewe umemkopesha mtu pesa, kopesha mtu pesa, bwana nikopeshe hela.
Ndio.
Lini bwana? Akesho kutwa tu nikiuza mali yangu pale utapata.
Mm.
Leo tumepungukiwa. Sasa ukakuta yule mtu kweli hiyo ahadi yake ya pesa kwamba atapata akulipe, pesa zimepatikana, lakini unaona anakusumbua. Kesho njoo kesho bwana, njoo kesho kutwa bwana, bwana ndugu yangu, mbona unanisumbua bwana?
Mm.
Watu wa pwani wanasema kitu kimoja, lakini wanabadilisha kardha isije ikawa deni bwana. Watu wa pwani sasa ukikuta msamiati hiyo, manake kukopesha bwana isiwe tena deni ya kukunyana ya kukamuana.
Tunajirudia sio? Isiwe deni.
Sasa kwenda kwenda hivi, dini haikwambia wewe fanya hivyo hivyo, tutakwambia njoo kesho na wewe njoo. Hili linawezekana mipaka na ukomo. Bwana, kuanzia leo mimi nakwambia bwana, kwa kuwa leo siku ya 10 unanisumbua kila siku na pesa unapata hutaki.
Ndio.
Mimi hii bwana ndio ya mwisho, nitachukua hatua za ziada nyingine.
Sawa sawa.
Tusilaumiane.
Sawa.
Unaweza ukawa na ukomo wa kusubiri katika hatua fulani ili uchukue nyingine.
Mm.
Nyingine hiyo kama deni, ima uchukue chake kama rahani,
Mm.
na hiyo baada ya kupanda katika vyombo vyenye maamuzi, au uamue kumsamehe.
Ndio. Mm.
Lakini hatusemi haina mwisho, maana yake wewe unasubiri tu, hudai, hulipwi, husamehi, wewe umekaa tu.
Mm.
Au kama kuumwa, subira ina mwisho bwana, kaa wiki moja, baada ya hapo tena sema lolote, itakuwa haina mwisho. Maana yake wakati wote dini inamhusia mtu kuwa mvumilivu.
Sawa.
Ama ameshindwa kiwango gani, hiyo itakuwa ni yeye. Mtu umemdai, ushajua wazi kwamba huyu hataki kunilipa bwana, haya namwacha Mwenyezi Mungu afanye kazi yake, mimi siwezi tena, kwa sababu kila siku natoka mahala kadha ninakuja kukufuata wewe tu, na wewe unanihangaisha kwa makusudi, yani unaona burudani namna ninavyosumbuka mimi.
Mm.
Basi unaweza ikawa na mipaka. Wako watu wanamnakili msanii mmoja, yeye alisema kwa njia ya kuimba, lisabri hududu, subira ina mipaka maalum.
Mm. Ndio.
Ni kweli kuna maeneo mengine huwezi ukavumilia, lazima uchukue hatua za haraka. Huwezi ukasubiri hata jambo lenye hatari ndani ya sala huko hivi. Unajua kabisa tunasali eneo hili hapa tunaposali, Lile pale lile mbele korongo lile. Korongo lile zamani lilikuwa choo, lakini vyoo vimebadilishwa sasa hivi vilikuwa upande huo. Unamwona mtu anakuja mlemavu wa kuona, anapiga piga fimbo. Una hakika kabisa huyu anaweza kaingia.
Ataingia.
Lakini paka umemwona mahala pafika hata kilomita 1, utamaliza swala kabla hajafika.
Mm.
Huna sababu ya kupiga makelele ambayo hata huko aliko hasikii.
Mm.
Sasa eneo kama hili sasa, hapa na inna Allah masabirina bwana, usifanye wasiwasi. Ataingia mtu atakufa.
Mm.
Subira mahala kama pale sio mahala pake.
Ndio.
Subira, kuna shida ya kumsaidia mtu katika jambo, vinginevyo anaweza kupata madhara makubwa. Pengine unataka mtu umsaidie pesa za tiba au umchangie damu kama ni sehemu ya tiba au kadha kadha. Ukaona tu subira, usina inna Allah ma'a sabirina. Daktari kasema huyu atue damu leo au kesho. Sasa inna Allah ma'a sabirina hapa haina nafasi.
Haitumiki.
Lakini eneo ambalo unaweza ukavumilia na hakuna janga la ziada litakaloongezeka, naam, subira kama hizo tunaweza kusema hazina mwisho, bali wakati wote wito wetu kumnasihi mtu bwana kuwa mvumilivu, kuwa mstahamilivu.
Sawa sawa. Na hawa ambao wanaenda, na hii sijui kwa nini Sheikh pia nataka uigusie. Yaani mtu anaweza akasubiri kwa jambo ambalo limemfika, lakini akienda kinyume na taratibu za sheria anapata suluhisho. Sawa? Mtu anakuta bana, kama nilivyotangulia kusema bana, hajaenda kwa mganga ama kwa mchawi mpaka labda mguu sasa, kwa mfano mtu amepata siri mguu mpaka unatoa mabuu na nini, akienda kwa mchawi fulani tu, hiyo tunaitoa haraka haraka tu, anakuja anafanya fanya mambo yake, akishaingia kwenye ushirikina lile tatizo pale kwa pale linatoka Sheikh. Na mifano iko mingi hai ya siku hizi, yani mtu anapata tabu, nenda kwa Sheikh fulani, anasomewa, anajisomea, pewa madawa ya kisunna, baadaye akiamua kuvuka upande wa pili, basi anapona.
Hilo lipo na yanayotokea ni matatu. Kuna kitu kinaitwa istidraj, nilikigusia nyuma. Kuna kitu imani ya mtu juu ya jambo, mtu akishapoteza imani. Lakini la tatu ni uhalisia wa huyu mtu mwenyewe au aina ya jambo lenyewe. Ni kweli kama mtu kuumwa kwake ni sihiri, ambaye sisi tunaamini Waislamu katika Ahli Sunna Jamaa kwamba sihiri ipo na Allah ikiwa hakukulinda ina madhara yake.
Mm. Ndio.
Tujalie ni kweli ni sihiri, huwezi kwenda Muhimbili, huwezi kwenda Bugando, huwezi kwenda Sitemeke, sijui wapi wapi, huwezi, sio mahala pake.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa kama ulikuwa unaenda humo hata miaka mitatu, shida ike, ukienda kwa mtu wa sihiri kweli atafanikisha kwa idhini ya Allah kuondoka hiyo sihiri.
Mm.
Lakini sio kweli uwe unaumwa kweli uende kwa sijui pasta au kadha, sio kweli. Dalili kama sio kweli, haunawakuta katika mitaa na maspika yale kadha, hapa si anaokoa.
Mm.
Wanajua wazi tuna baadhi ya mahospitali yana watu wa imani hiyo watupu.
Mm.
Ziko baadhi ya kambi kuna watu 90% ya wenye imani hiyo. Si kwa waende tu wakawapigia vinanda pale, afa daktari kazi yake anasaini discharge form tu. Salvation Army pale asilimia kubwa watu wa imani hiyo ya kupigiwa kwaya.
Mm. Ndio.
Sasa si aende tu pale pasta au mchungaji au nani na nyimbo zake, haya daktari yeye anajaza discharge zile wanatoka. Au Muhimbili,
Ndio.
Ocean Road, watu wa satani. Na sidhani kama Waislamu watupu wanaugua pale, wanaugua Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Waislamu ndio.
Si aende mtu na Biblia yake pale akawasomee, ili daktari akija, jamani hawapo tena, daktari atawakuta wako pale kwenye korido wamekaa wanacheza, wanasubiri ruhusa ya kisheria.
Mm.
Kilichotokea ni usanii tu bwana. Mtu anakuwa na magongo yake, anafanyia mazoezi siku kadhaa, bwana wewe ukishapata pale, nikishapiga kelele mimi jifanye kama limekuanguka lile kwa mara ya kwanza, jifanye kama umeshindwa, mara ya pili ukiinuka unatoka nje.
Kwa hivyo sio kweli.
Hakuna kitu kama hicho.
Sawa sawa Sheikh.
Sihiri kwa maana hiyo sasa inawezekana ikawa aina ya tatizo huko alikokwenda siko.
La kwanza. Mm.
Lakini aina ya pili, mtu ndio imani yake, na Mtume sasa amesema man tawakkala ala shay'in wukila ilayhi, Allah
Mm.
Amesema, sababu kuna wengine wanahusisha na hadithi al-Qudsi kwamba mtu kama yeye utegemezi wake kwa Mwenyezi Mungu ameutoa akawa anategemea vitu, basi Allah atambwaga huko, haya huko nikaona kuna manufaa, mimi nitakupa ili uendelee huku, tutakutana kwenye siku ya kisago.
Mm. Mm.
Na hii ni istidraj.
Subhanallah. Mm. Sawa sawa.
Istidraj.
Sawa Sheikh. Naam, mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Mada ambayo tulikuwa tunaizungumza ni mada ya sabr ama subira, na Sheikh ameielezea kwa undani sana. Muda tumeuchukua mwingi kwa sababu sabri ni jambo ambalo ni zito sana. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba hatuachi kusubiri, na sabri ameigawanya. Sheikh amesema imegawanywa katika vigawanyo vitatu: sabri kwenye ibada, sabri kwenye kuacha maasi na sabri kwenye mabalaa. Natumai tumefaidika sana. Niwatakie utazamaji mwema na usiache kusubscribe na kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii ya AD Plus. Hii ni Mafahim Podcast. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni siku yenye kutisha kwa kila atoiona, moyo utababaika, hatojua la kufanya.
Ni siku yenye kutisha kwa kila atoiona, moyo utababaika.